Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata
Heri wamtumainio Bwana,
Heri wamtumainio Bwana,
heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Pe, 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 haleluya, pe, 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 haleluya, pe, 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 haleluya, pe, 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 haleluya, pe. Dans la maison de mon Père, il y a de la paix. Pe, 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 alléluia, pe. La maison de mon Père, il y a de la paix. Pe, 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 alléluia, pe, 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 alléluia, pe, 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 alléluia, pe.
La maison
De mon Père,
il y a de la paix.
Pe, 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 alléluia, pe. Alléluia, joie, joie, joie. Oh, alléluia, joie.
Dans la maison de mon
Père, il y a de la joie, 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 joie. Alléluia, joie. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu munyumba yako munakuwaka amani, munakuwaka furaha, munakuwaka suluhisho ya shida zetu. Ndio maana tunakuja mbele zako Baba. Ushukuriwe kwa kutuleta mbele zako. Hakuna mwenye aliinvite mwingine, ni wewe mwenye ulituinvite, kwa sababu ulisemaka munikusanyie watoto wangu ili uweze kuwazungumzia mambo yatakayokuja. Baba yangu, tunakushukuru kwa sababu umetulinda katika kivuli cha mauti. Tumeona pambazuko ya leo. Kuna wengi walilala lakini hawakuamka. Kuna wengi wameamuka lakini wameenda katika jela, wengine wameendea katika mahoteli kufanya mambo yasiyokupendeza. Lakini sisi tumekuja mbele zako Baba, hii nafasi tunaikonsakre mu mikono yako. Roho wako aweze kuongoza mahali hapa. Nguvu zote za giza za namna yote mjina la Yesu Kristo zipate kushindwa. Kubali Baba yangu, roho zetu zikuwe hapa, jinsi miili yetu imefika mbele zako, ndio vile roho zetu uzikubalie na nafsi zetu zikuwe mbele ya macho yako. Utusamehe makosa yetu, ututakase Baba, utufanye Wakristo wa baba na wa mama wazuri, wajirani wazuri, njo yenye shabaha yetu inatuleta hapa. Anga hii yote minaitia mikononi mwako. Roho yenye iko inazubaa zubaa huko, mjina la Yesu Kristo, naiomba Baba yangu uitulizane. Wewe mwenye ulitulizaka bahari, uitulize na ikuwe mahali hapa ikingojea maneno yako. Mimi nitakayesema sijue kitu, lakini wewe ndio mwenye unajua, unaweza kunipulizia Baba yangu. Naomba niseme kwa upande wako, utie kaa kukinywa changu kama ulivyotia kukinywa cha ule mnabii wako, mtumishi wako Akanena na akahubiri, akatamka na akasema maneno yenye ulikuwa umemutuma Baba. Ungali ule Mungu, ndio maana tunakuomba ufanye hivyo asubuhi ya leo. Niseme kwa upande wako na watoto wako wapate barikiwa. Asante Baba yangu, utubarikie asubuhi ya leo, ubarikie nyimbo zenye zimeimbiwa mbele zako. Mwenye aliweza kutoa moya kumi na sadaka umubariki, na mwenye Baba amejitoa presence yake kufika hapa umubariki, na wenye walioandaa nafasi hii uwabariki Baba, kwa sababu hakuna kazi ndogo ya kwako, kwa sababu kila kitu yote italipiwaka kule kwako Baba. Asante Baba, utupatie juhudi ya kukutumikia, utupatie na kujitakasa miili yetu na nafsi zetu na roho zetu, ili ile siku tukuonake tukiwa safi. Utujalie neema Baba. Ninakuomba, kuomba ni kwetu, lakini kutenda ni kwako. Utujalie neema asubuhi ya leo, ibada ya leo ibarikiwe na wewe. Kila mwenye atasikia na mwenye atasikia online abarikiwe na wewe. Mupatie masikio ya kiroho, ya kimwili uiondoe, kwa sababu inaachaka tunasikia vitu vyenye havikupendeze, na macho ya kiroho uondoe hii yenye inaonaka vitu yenye haikupendeze. Tupatie ile ya kule mbinguni yenye watoto wako wanakuwaka nayo. Utuingize katika anga ya kiroho ambapo tunaweza kusikia maneno yako. Kwa hali ya kimwili hatuwezi, lakini katika kiroho unaweza Baba. Utukubalie, tunakubembeleza asubuhi ya leo, ulete utulivu katika ibada hii. Tunaomba presence ya mbinguni kuwe hapa, jina la Yesu Kristo, amen. Nina wasalimu na kuwakaribisha kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kufika mbele za Bwana ni neema yake, na kujua neema yake ni ufunuo. Kuna wengi ambao hawajui neema yake. Neema ya Mungu iko tofauti na jinsi tunajua. Neema ya Mungu iko ya muhimu kwa maisha yetu, kwa sababu tusipojua neema ya Mungu hatutashindwa safari yetu. Mungu atusaidie sana. Mbele tuendelee, ngoja tusikie wimbo huu ambao ya waimbaji ambao wataweza kutuburudisha huko Tanzania, Kenya, wa Evangelical Choir. Wasikize wimbo huu jina la Yesu Kristo.
Mapambazuko yakuja kwa Yesu.
Adhimisha jina lako limeandikwa mbinguni, kwenye kitabu cha uzima ujulikane mbinguni. Ni kwa kuwa furaha dunia.
Kweli kabisa ndugu yangu, yawezekana jina lako unajulikana vizuri katika dhehebu lako, na yamkini umekuwa kiongozi kwa muda mrefu, tena mwenye kuheshimiwa, tena una wafuasi wengi. Lakini je, matendo yako yanaendana na matendo ya Mkristo? Maana ya Ukristo ni kuwa mtauwa unayekubalika mbele ya macho ya Bwana, yaani utu uliovaa wokovu, uliobadilishwa toka utu wa kale kuvaa utu mpya, yaani uliyemkiri Kristo kwa kinywa chako wewe mwenyewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, maana ndio hakika unapoupata wokovu. Kama bado, ninakwambia ndugu yangu, huduma yako katika madhabahu ya Bwana si kitu, utumishi wako si kitu, Ukristo wako wa kujiandikisha si kitu, ukuu wako wa kanisa si kitu, na wala dhehebu halitamshinda shetani. Lakini neno moja ninalokuambia sasa kupitia ujumbe huu wa uimbaji ni kwamba hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni, yaani uokoke. Haleluya. Mbinguni kwenye kitabu cha uzima, ndiko kutakuwa furaha jamani. Hakikisha, hakikisha mbinguni kwenye kitabu cha uzima, ndiko kutakuwa furaha jamani. Hakikisha, hakikisha mbinguni kwenye kitabu cha uzima, ndiko kutakuwa furaha jamani. Ndugu yangu, Bwana hauangalii mwanzo mzuri, bali mwisho wenye ushuhuda. Tena anasema yeye ni pepeto la chuma, naye huzipepeta ngano, apate kuchuja makapi, apate kuyatupa motoni. Mimi nakwambia ndugu yangu, juu ya maisha ya kumwendea Kristo lazima uwe mtakatifu, maana Kristo atakapokuja saa yake i karibu mno, maana majira yake ni jioni, yu karibu kuliko vile tulipoanza kuamini. Hatakuja kuchukua wale wanaoingia katika mahekalu na masinagogi, bali atakuja kuwachukua wale waliojikana nafsi zao, waliotakaswa kwa damu ya mwana-kondoo, wale watakatifu. Hivyo mpendwa, peleleza maisha yako, usiwe msindikizaji, usiwe kama kibao, bali uokoke na maisha yako yaambatane na wokovu wako.
Wetu wenye hauyazaa matunda si kitu, na utumishi wetu wenye hauzai matunda si kitu. Tuhakikishe kama jina yetu imeandikwa huko mbinguni.
Amen.
Na wakati jina yako inaandikwa huko mbinguni, kila mara unahakikishwaka, kwa sababu njo yenye inaachaka unatafuta mapenzi ya Mungu, unatafuta kujitakasa.
Amen.
Lakini wakati unaamushwa tu kusema hautaenda kukusanyika, je, jina lako limeandikwa mbinguni? Kwa sababu kwenye mali yako iko, njo kwenye roho yako itakuwa.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amina.
Hapa Biblia inasema sisi tuko wageni na wasafiri.
Amen.
Safari yetu itaisha siku moja. Hizi Biblia zetu zitafungwa siku moja. Daniel Kiri safari yake ikaisha hapa kwa ulimwengu. Nabii Joy mwenyewe na tuzungumzia aseme alikuwa naishi hapa Marekani. Ule Daniel Kiri maisha yake hapa kwa ulimwengu ikaisha, safari yake ikaisha. Kwa maana tuko na safari yenye tuko nayo kwa hii mwili, ikishaisha unaenda kwako kwa milele.
Amen.
Hapa iko kwetu kwa milele, wapendwa. Hapa haiko kwetu kwa milele.
Amen.
Mwili sikudanganye,
Ndio.
mwili sikudanganye. Aina ya maisha ya hapa ulimwenguni isikudanganye. Siku moja Daniel Kiri safari yake ikaisha, na wakati iliisha, ile ilikuwa asubuhi moja, ndio wakamwambia Daniel Kiri akafika kumulango ya dhahabu. Wakamuuliza Daniel Kiri, ni nini tukufanyie nini? Akasema safari yangu imeisha kwa ulimwengu, sasa mimi nakuja kwenye nilitumikia. Aseme nilileta watu kwa Yesu, nilitumikia Yesu, ninapenda kumuona, nione jina langu limeandikwa. Wakaona kwa vitabu eti wakakosa, kukosekana kwa ile kitabu ya uzima ni kilio kubwa. Naweza kukwambia kwamba yenye haiyakuwako kwa ulimwengu. Daniel Kiri ile asubuhi ilikuwa asubuhi mwa mubaya kwake. Wakati walimwambia wakasema, hatuone jina lako, kwa sababu majina ya watu wote wenyewe walimtumikia Mungu wanapaswa kuwa hapa. Sasa hatuone jina lako. Daniel Kiri akasema, mimi niliishi maisha yenye ilikuwa inampendeza Mungu, niliogopa dhambi. Sasa mimi napenda kwenye nilitumikia nipafike leo. Daniel Kiri wakamwambia, sisi hatuna ingine kenye tunaweza kukusemea, unaweza kusamba kuingia kukiti ya hukumu. Wapendwa, usitamani kwenda kwa ile kiti ya hukumu.
Amen.
Bwana wetu njo mwenye tapagusa kwenye nani, mtumishi wa Mungu wale Frank alihubiri jioni, alihubiri neno ambao ni kumtegemea Mungu ni la muhimu sana.
Amen.
Sasa Daniel Kiri alipoona wakamwambia eti unaweza kwenda kukiti cha hukumu. Kiti ya hukumu yetu ya Wakristo Ilimalizwa na Yesu Kristo. Yeye ndio mwenye aliendaka hukumiwa juu yetu kwa nafasi zetu.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu Ewald Frank aligusia ile kitu, kama Yesu alienda kumsalaba, hukumu yetu ilikuwa pale, alihukumiwa. Sisi hatuna Mkristo hana ingine hukumu, lakini mwenye haamini, Biblia inasema ameisha hukumiwa.
Amen.
Kama hukuye huyo muamini Bwana wetu Yesu Kristo, ujitahidi muamini, usipomwamini utahukumiwa, na hukumu yake iko kali sana. Biblia inatuambia hakuna atakayesimama pale apate kushinda.
Amen.
Eti hii neno njoo yenye itahukumu, hakuna mwingine atahukumu. Hii neno uliosikia.
Amen.
Bwana wetu atusaidie sana. Daniel Kiri akauliza, mtafute na kuvitabu vingine labuda niko. Wakatafuta wakakosa, hatuna jina lako. Eti mnaweza kufanya namna gani? Eti hatujue sisi wakati tu hatuna jina lako, hakuna chochote tunaweza kukufanyia. Daniel Kiri akasikia iko anaenda katika anga kungojea kitu, jina, jambo, hukumu. Akaenda kuingia katika nuru, nuru zaidi zaidi, akingojea hukumu. Eti sauti kakui inakuja inasema, Daniel Kiri, ulikuwa unasema maneno yote haki, kwa sababu hakuna atakayesimama mbele zake, iko haki. Akasema, mimi nilikuwa nadhani niko haki mbele za Mungu, lakini mimi naona nilikuwa si haki. Kadiri jinsi ilikuwa na kuwa ulikuwa na hakuna kitu ya watu yenyewe ulikamataka. Eti nafikiri kama kuo kitu yenye sikukamata, lakini nawazia kuko vitu yenye nilikamata yenye havikukuwa vyangu. Sasa ulikuwa unasemesha kweli Daniel Kiri? Eti vitu mingi bikakuya muroho yake benye hakukuwa anasema kweli, lakini kudunia eti hakuna mtu mwenye alikuwa haki sawa yeye mbele ya kiti ya Mungu. Ukisimama kwa ile bahari ya kioo, hakuna wanadamu hata ukuwe namna gani mwenye utasimama haki mbele zake. Haki yetu tunaipata kumsalaba Kalvari,
Amen.
Amen.
hakuna nafasi nyingine.
Amen.
Ukipresente damu ya Yesu njo yenye utapata kushinda, lakini vingine hawezi kusimama mbele yake ili upate kushinda.
Amen.
Daniel Kiri wakati alikuwa anangojea kuhukumiwa, mambo mingi kekuya muroho yake yenye hakukuwa anasemesha haki. Imaginez-vous sisi ambao tunagobe tunakunywa zambi kama maji mbele zake, tutafikaka mbele ya kile kiti, mbele ya hata ile ya mulango ya kuingilia? Sijue wewe mwenye bako wanasukuma kuibada, Mungu akusaidie. Unakuya kuibada huku nakuya hivi me, lakini nabo unazania utasimamaka mbele ya Mungu vile? Mungu akusaidie, Mungu akujie msaada, akulamushe, akuoneshe dalili.
Amen.
Biblia ile mwimbaji alisema, aseme dalili zitufundishe kwamba Yesu yu karibu.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti Daniel Kiri alipokuwa anangojea tu sauti ya explosion ya kugonga, akasikia nyuma yake sawa ni sauti ya mama, sauti nzuri sana yenye hayaweza kuwahi kusikia mu maisha yake.
Amen.
Ikamwambia, Daniel Kilini kweli hakukuwa haki, lakini yenye mimi najua Daniel Kili, muone zambi zake muzitie juu yangu, kwa maana alinisimamia.
Amen.
Wakati alikuwa duniani, maisha yake alinisimamia.
Amen.
Amen.
Lakini weye unasimamia Yesu namna gani? Mbele ya wenye hawamwamini unasemaga lugha gani wakati tunatafuta kwenda kanisani kuabudu Mungu? Unasikiaka roho yako inagonga ili umsimamie Mungu. Unajua kwamba unapofika hapa shetani kwanza anaumiaka kusikia neno la Mungu. Wakati unatia attention ku neno la Mungu, ndio maana wakati wengi wanapofika hapa wanakuwa distrait. Unaona nainama, kumbe iko muvitu fulani kwa nawaza ile video ndaona ile sijue vitu gani. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati tunafika mbele za Mungu, inafaa mafikiri yetu tuyatie ku attention. Wakati mhubiri iko anahubiri, unamuangalia, attention yako unamuangalia na unakuwa kunafuata ku maneno yenye iko anasema. Lakini wakati huko hivi mhubiri iko anahubiri na wewe uko ya hivi, donc ile attraction njo vyenye vitakuwa reflecte mu cerveau yako, mu mind yako. Mimi nawaambia wakati tunakuja hapa, presence yake ni kumtumikia Mungu.
Amen.
Presence ya mbele ya Mungu usiangalie kama kitu ovyo.
Amen.
Unajua, ninakumbuka wakati Waisraeli walipokuwa wanataka angusha mji wa Yeriko, walizunguka, haijalishi walikuwa wadhaifu gani, lakini Mungu aliwaambia muzunguke tu.
Amen.
Mungu naye anakwambia kuya kusanyika, usikose kukusanyika.
Amen.
Amen.
Wakati unakusanyika, attention yako Mungu anaihitaji.
Amen.
Lakini wakati unakusanyika kukimwili, unakuya mumwili, lakini roho yako iko mbali naye, haukusanyike. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Daniel Kili akasikia sauti nzuri, na mie ninapenda ile siku wakati safari yangu itaisha, nisikie ile sauti kinambia, siku moja uliniteteaka, ulinisimamiaka, zambi zako wazitie juu yangu.
Mm.
Ile Daniel Kili akapata neema kwa sababu alisimamia jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwenye wenye hawaamini, wenye wanavaa vibaya, unavaa vizuri.
Amen.
Amen.
Wale wenye wanavaa kama wanaume, wewe unavaa vizuri kama watoto wa Mungu.
Amen.
Wale wenye wanasema vibaya, wakati wako wanajibiana mubaya, wewe unajibia vizuri na hekima.
Amen.
Mungu akusaidie, Mungu anisaidie.
Amen.
Siku moja tupate mtetezi, kwa maana mtetezi wetu yuko, na siku moja atasimama ile siku, wakati wengine watakuwa jije, sisi jugement yake iliishia kwake.
Amen.
Anasema jugement yabo iliendaka juu yangu. Hawa hawana jugement tena, na japo uko mwenye makosa, usizanie kama Wakristo ni watakatifu. Hapana, wako na makosa mingi, lakini makosa yao kila siku wanailetaka kwa ule, wanamwambia Mungu utusamehe,
Ndiyo. Amen. Amen.
madhaifu yetu ni mingi, uyakubali chini ya damu.
Amen.
Kila siku, kila siku, na ile siku njo watasimama. Itakuwa vizuri, itakuwa raha, itakuwa baraka wakati utaona mtetezi, mtetezi mwenye alikutetea njo atasimama ile siku, ule avocat mzuri atasimama ile siku aseme, Acha huyu mtu hukumu yake iko dismissed, ama hana hatia, hatia yake iliendaka juu yangu. Eti maisha yetu ama nafsi zetu ziko na gharama kubwa kwa ajili ya damu ya Yesu.
Amen.
Gharama yake iliachaka yeye anamwanga damu yake. Na wakati neno la Mungu linahubiriwa, unalisikia, unasikia linaingia muroho, unaliamini. Papa, haiko weye. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Ewalde Frank Magharibi alihubiri kitu kimoya, alisema eti mnajua kama tuko tunasumulia kuneno ambayo lisemalo kutegemea Bwana wakati wa shida.
Amen.
Eti matatizo ama tribulation ama ziki, kuteswa inaleta uvumilivu. Aligusia ile neno akasema, mateso yetu, majaribu yetu tunayoyapata inatuletea uvumilivu, na ile uvumilivu na njo yenye inaachaka tunapata ahadi. Wakati unavumilia ahadi za Mungu, haujui ni siku gani Mungu atatimiza ahadi yake, lakini kwa uvumilivu utapata ahadi kama Ibrahimu. Ibrahimu alivumilia, akavumilia ahadi za Mungu. Enye alimwambia kama utapata mtoto. Alipata ziki, alipata majaribu, watu wanamuona sasa, huyu mzee anachunga mtoto, lakini kwa sababu ya uvumilivu alipata ahadi.
Amen.
Anasema tunahitaji kujaribiwa, ni lazima tujaribiwe. Mtoto mwenyewe wa Mungu mwenyewe ajaribiwe, seke ni mtoto mwenye haiko wa ule mubaba, donc ni mtoto haramu. Mtoto wa haramu njo mwenye anapigiwaka aseme na hapa deja haikukuwa kwangu, mimi naenda kwetu, kwa sababu haiko kwao. Lakini mtoto mwenye nyumba wakati anachapiwa na baba yake na mama yake, anaona kama alikimbia atarudi tena mwa ile nyumba, hataenda nafasi nyingine, hatarudia mwa ile nyumba, hawezi enda nafasi nyingine. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti muangalilie Bwana wetu, usitumainie wakubwa. Niko narudia maneno yenye mahubiri ya Ewald Frank alituhubiri magharibi. Eti tuangalie juu ya Yesu, tumtumainie, usitumainie vingine. Wakuu wa dunia si yuwe, dunia inaharibika, inaenda na mambo yake. Tazamia ku Yesu.
Amen.
Usitumainie jamaa, usitumainie wakuu, tumainia Yesu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti Mungu iko nyuma ya kila ahadi. Ahadi yenye Mungu aliahidia, alisemaka katika Yohana 14 eti sitawaacha kama yatima, ninaenda kuwatayarishia nafasi, nitarudi kuwachukua kwenye niko njo mkuweko.
Amen.
Ile ahadi Mungu iko nyuma yake, nitawapatia Roho wangu. Ile ahadi ya Mungu, Mungu iko nyuma yake.
Amen.
Mungu iko nyuma ya kila ahadi yake. Eti Mungu hapendezwe na watu wenye hawana shukrani juu yake. Alisumulia juu ya Waisraeli wakati Walienda, walikuwa katika safari ya kwenda Kanana. Walipofika munjia hawakukuwa na shukurani kwa sababu wametoka katika utumwa. Eti wandugu, mkuwe na shukurani. Njo neno yenye tulikuwa tulizungumzia kona jana, eti kuwa na shukurani ni kitu ya muhimu sana.
Amen.
Mume kushukuru mke ni kitu ya muhimu, mume naye kushukuru mke ni kitu ya muhimu. Inaleta confiance na inaleta juhudi.
Amen.
Wakati mume amepokelewa nyumbani, anamshukuru mke wake jinsi alimpokea, anamwambia mke wangu, I love you, thank you very much. Mke anasikiaka naye raha na Mungu. Wakati na sisi tunamshukuru, tunafika mbele zake, hakuna aliye kama wewe.
Amen.
Miungu yote ni bure, watu wote ni bure, wewe njoo tu Mungu, unasimama milele na milele, na unasimama kwa ile neno, unanisimama kwa ile neno.
Amen.
Mungu Papa anafurahiaka.
Mm.
Tupende Mungu atufurahie.
Amen.
Amen.
Maisha yetu ionyeshe kama kumshukuru Mungu. Na mume unapotendewa kitu nyumbani ujaribu kushukuru. Mke unapotendewa kitu upime kushukuru. Mke mwenye hashukuru inaleta madhaifu sana, iko kitu ya siyue. Na sisi tuko wake mbele za Mungu.
Amen.
Unajua hilo? Kama kanisa ni mke mbele za Mungu, tunapaswa kumshukuru.
Amen.
Mke mwenye hashukurie mume wake, unaletea mke kikapo ya siyue ya kitu gani, unaleta habari ya kushinda mzuri, hawezi nisaidia, tia pale. Unaona jinsi mimi nasema tia pale, ili naleta mwanaume kama na ule sijue ni kwa maana Wakristo mara Mungu anawavika uvumilivu, lakini mke kama ule sijue, ninatia alama ya kuuliza.
Ndio.
Wapendwa, eti ziki inatuletea uvumilivu, kujaribiwa. Mtu mwenye hajaribiwake kuko alama ya kuuliza. Kama haujaribiwake unakuwa pale haukuwake na jaribu, hakuna kenye kinakusumbua, uko na shida eh? Hauiue. Wakristo wote wenye walifuata Yesu walipita munjia ya majaribu.
Amen.
Amen.
Wapendwa, walipita munjia ya majaribu. Walikuwaka wanategemea siyue mashamba. Yesu akawaambia mashamba muziache. Walikuwa wanategemea sio majamaa, wakasema majamaa muziache.
Mm.
Ndio maana usitumainie jamaa, usitumainie siyuwe kitu gani, mali vyenye unatumainia vyote ni bure.
Amen. Mm.
Ndio.
Amina.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo kwa kifupi njo neno tuliyosikia likitoka kwa mtumishi wa Mungu Ewald Frank, akasema tugeuze macho yetu kwa Yesu,
Amen.
Amen.
kwa Kristo aliyesulubiwa. Macho yetu tusifokalize kudunia, dunia inaisha na tamaa yake.
Amen.
Amen.
Eti tumaini ya kibinadamu, kutumainia mutu inaingizaka mutu ku deception. Mutu ni mwanadamu, hata baba yako ukimtumainia atezi kudecevoir. Kwa mfano, Unatumainia kwamba ndapata pesa kwa baba, ndio naweza kukupatia, ndio, lakini unakutana kumbe naye iko na shida nyingine zaidi ya ile yenye uko nayo.
Ndiyo.
Si ile si ni deception? Lakini Mungu hakuwake na deception.
Amen.
Hapa njo kwenye alimalizia iko anasema tukuwe na moyo wa reconnaissance, wa kushukuru.
Amen.
Mtoto ashukuru muzazi, muzazi ashukuru Mungu. Na wakati mimi nawaambia jinsi nilisema jana, wakati unazala mtoto iko na miguu yote, iko na viungo vyote, anasema iko anatembea vizuri, uko unashukuru Mungu.
Amina.
Hospitalini niliwaambia kwamba naonaka watu watoto kilema, na tena unaona iko na akili potofu, lakini unaona mzazi anakuya anambusu, I love you, oh my God. Lakini weye unapata mtoto mwenye iko msawa, viungo vyote viko sawa, na nyinyi watoto mkuwe na shukrani kwa Mungu.
Amen.
Asante Mungu kwa sababu ulinipatia akili mzima, unipatie kukushukuru wakati niko nafika mbele zako.
Amen. Amen.
Wakati unafika mbele zako isikuwe wakati njoo unasinzia. Macho yako hawezi kuipamba Yesu, unaipamba vitu ingine, shetani. Mungu akusaidia kukumbuke, akufunike juu ya damu yake.
Amen.
Basi tuweze kusimama kwa kusoma neno la leo. Tutasoma pale kwenye tulisoma Psalm ama Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi 12, mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Amen. Amen.
Muradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu na wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu ya shangwe hemani mwake, nitaimba namu nitamuhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu, ninalia, unifadhili, unijibu. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako. Kwa hasira umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu.
Amen.
Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake.
Amen.
E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao waniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri Kama pumzi. Bwana nalibariki neno lake, mtaweza kuketi jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Tungali tunaona neno kumtegemea Bwana wakati ya shida.
Mm.
Tumesikia kwamba ni vizuri kumtegemea Bwana kuliko kuwategemea wakuu.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema alaaniwe mtu wa kumtegemea mwanadamu mwingine, kuwa mwanadamu kama ni kinga yake.
Amen.
Unasema mimi kama baba yangu anakufa basi sina kingine. Hata mume wako anakufa, hata siyuwe mtu gani anakufa, unabakia na Yesu.
Amen.
Mume si kitu, ni kitu kizuri wakati iko na Yesu.
Amen.
Amina.
Bwana kusaidie kuelewa mambo haya, ni marefu sana, lakini mimi nakuombea Mungu akusaidie, akutafsirie hii maneno.
Amen.
Kumtegemea yeye, shuleni unamtegemea, kazini unamtegemea, njiani, nyumbani, kwa sababu kuna wengi wenye wanategemea hata mahirizi.
Eh. Amen. Mm.
Anaona bunyumba yake haitadumu kwa maana labda tabia yake iko naona mbaya, iko inakuwa mbaya, anatafuta kitu ya kujitegemea, ya kujisaidia. Anaenda anatafuta hirizi, anakuwa na ivala la Buda, anawazia pale njo kwenye tegemeo lake liko. Kuko wenyewe wanaendaka nao wanatumainia madawa, anakutana na rafiki kuku kama rafiki anamwambia, unajua unaona mume wangu ananipendaka, nilimpangusaka nikamtilia kakitu kidogo, na wewe kama unaitika kuwe na akili. Oh, na ni kitu gani yenye naweza acha? Mimi napenda bwana wangu ananipenda kila siku, nitakuya nitampatia. Anakupatia. Wakati anakupatia asubuhi ya pale, unasikia Bwana alikauka mkitanda juu ya kutumainia mambo yenye haina mafaa.
Ndio.
Tumaini letu tuitie ku Yesu.
Amen.
Yesu ndio mwenye anatujengeaka. Kama bwana yako anashindikana mu nyumba, tafuta tegemeo la Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama mke wako anashindikana mu nyumba na kudharau, anakusijue, anakuchafua vitu gani, ita Yesu. Jina la Yesu linamaliza vitu yote.
Amen.
Kama hali hashindikane, we ushinyamanzie, utulie kwa Bwana, utaona Yesu anatengenezaka.
Amen.
Mungu wetu atusaidie.
Amina.
Eti kumtegemea Bwana. Hapa Daudi anasema uko nuru ya wokovu wangu.
Mm.
Bwana ni nuru ya wokovu yetu.
Amen.
Kwenye hakuko kuko giza, unatia torshi pale ya Bwana inakuangazia. Upende mke wako jinsi unavyojipenda. Uheshimu mume wako jinsi unavyoheshimu Mungu.
Amen.
Hiyo ni taa ya wokovu wangu.
Amina.
Eti ni mhofu nani? Nani wakati unamtegemea Mungu utamhofu, utamuogopa nani? Msiogope kifo wapendwa.
Amen.
Nawaambia msiogope kifo. Kama uko Mkristo, usikuwe unaogopa kifo.
Ndio.
Uogope zambi.
Amen.
Zambi ni mbaya.
Amen.
Zambi ni mbaya. Kuna mwimbaji alisema zambi ni mbaya. Zambi ni mzigo ulemeao, inagonjwesha, inaleta kansa ya roho. Unaona mtu anaikala kisha Anakuwa ndani ya mawazo, kumbe ni mzigo wa dhambi. Anafika katikati ya wengine anakosa namna ya kusema, ni mzigo. Anasema ni mzigo ulemeao I'm sorry. Ni mzigo ulemeao roho, ni mzito sana kuliko mzigo wa mabegani ama wa kichwani. Unaweza beba mzigo wa kilo 100 kichwa, lakini mzigo wa dhambi uko mzito sana kuliko ile.
Ndiyo.
Utakulemea wakati ulalapo, wakati wa mwakapo, hauna salama.
Ndiyo.
Ilimsumbua Kaini wakati Kaini aliua Abeli, alimuuia bure, damu yake ikalia mbinguni, ikachezesha mbinguni. Damu ya mwenye haki yenye inamwangika mbinguni kuna kwaka alert.
Amen.
Mimi nawaambia kwamba tulisikia ile wimbo ya jana kwamba shetani anatuleteaka majaribu, anatuma bomu kwetu, Mungu anatuletea walinzi.
Amen.
Kumbi Mungu alishatia mwamba, tuko chini ya mwamba.
Amen.
Ni sawa ginzu neziona chupa hiyo nani insect yenye iko ndani, kuku anakuya kuitafuta kusema mule, anagonga chupa hata ibomoa papa, kwa sababu iko chini ya ulinzi. Na sisi wakati uko chini ya damu ya Yesu, shetani hata na kutumia bomu za hatari za namna gani za kia kuangamiza, atakutana uko chini ya mwamba, zinabomoka, zinakuwa zinasambazwa, zinakuwa sans effet.
Amen.
Kama Mungu anakuonesha jinsi anakupiganiaka, unaweza jivuna kupita kipimo.
Ndiyo.
Mungu anatupitishaka muhatari nyingi, anatuponesha, hatutajua. Ndio maana kila mara wakati unafika unaenda kulala, umwambie Baba, nashukuru kwa ulinzi wako.
Amen.
Alikulinda hauyue. Huko saa zingine gari shetani alikuwa ametega, eti huyu ni muue, akakutana Mungu alichatia walinzi, ukapita salama.
Amen. Ndiyo.
Ndio maana kila siku, kila wakati umshukuru Mungu.
Amen.
Kumtegemea eti inapita kutegemea wakuu wa dunia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hapa kumstari wa tatu anasema hata jeshi lijapojipanga kupigana nami, mie sitaogopa, kwa sababu mpiganaji wangu, kamanda wangu iko tayari, sitaogopa. Wewe ugombane tu na Mkristo, utapata shida.
Ndiyo.
Mtoto wa Mungu, ninakwambia angalisho, na wenyewe wananifuata wananisikia, ujikaze, usichokozake mtoto wa Mungu.
Amen.
Na watoto wa Mungu hawalogekake,
Ndiyo. Amina.
hawalogekake. Bamingi banabalogaka, anatafuta wakati atakufa, hatakufa,
Amen.
anangojea, mbona huyu mtu angali hai? Eske alikunywaka dawa gani? Unaona? Donc weye tu usubutu uchokoze mtoto wa Mungu. Wote wenyewe wanaingia kanisani haiko njo watoto wa Mungu. Niko na visema, mtoto wa Mungu ni mwenye anatii maneno ya Mungu, anayatii.
Amen.
Ule njo mwenye niko nasema, usisubutu. Ukisubutu tapigwa.
Amen.
Mungu wetu ashukuriwe sana. Ninakumbuka ni mtumishi moya wa kanisa moya alikuwa anaabudu shetani Wakati alikuwa anamwabudu shetani, eti walikuwa wanaenda kuamusha miili zenye baliua. Kuko hii maaksida zenye zinakuwaka mubarabara, watu wanakufa, eti kuko wenye. Nilisikia na ile ushuhuda huko Beni, mama moya mwenye alifungwa polisi akasema, mimi njo mwenye nilihatarisha ile bato batu batatu kuma information habari mie njo nilisikia eti watu watatu njo wenye walikuwa wametolewa juu walikuwa 40. Sasa wengine wangali, lakini mulete mtoto mchanga ni mubebe niende nigomboe wale wengine, ati bangali hai. Do you see that? Kwenye dunia inafikia. Lakini Mkristo kama iko ndani, unasubutu, utapata bomu ya kutoka mbinguni takusambaza.
Amen.
Sasa ule mulozi alikuwa naenda kuwafufua watu kaburini. Alipoenda kukaburi ya Mkristo, alikuwa amekufa ile jioni, eti alikuwa anahubiri watu wanaokoka wanasumbuka. Unajua kwamba mtoto wa Mungu kama iko anahubiri, nguvu za giza zinapataka mateso.
Amen.
Sasa njo bakasema alikuwa anatusumbua sana, sasa alikufa, ngoja twende tumfufue, atakuwa anatulimia, tumsumbue na sisi. Balizania kaburi ya mtoto wa Mungu inaachwaka wazi. No, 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 no. That's why mimi nawaambiaka wakati unatoka katika hii mwili na budongo yenye uliyekanyangia papa iko protege.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Akafika pale, wakati alifika bakaona nuru kubwa, moto inazunguka ile kaburi, mtu moya mrefu sana. Ndio maana niliwaambia, tulisikia ile wimbo eti shetani anatuletea matatizo, anatutumia mabombo za kutuangamiza, eti Mungu anatutumia walinzi.
Amen.
Akakutana kuko mulinzi moya mwenye iko special, eti yenye walipataka pale na walozi wengine, eti walifika kunyumba wakajiuliza ni mtu gani mwenye ametupiga.
Amen.
Eti walipigwa, anabitiaka iko unaweza kumsikiliza, anasema ile ushuhuda. Wapendwa, usicheze na jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye wanaitegemea hawashindwake.
Amen. Amen.
Ulishakashindwa ni kwa sababu haumutegemeake kikamilifu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Eti kumstari ya 4 ya 5 anasema, muradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Bwana atakuweka katika protection, protections.
Amen.
He will keep you in protection during the temptation.
Amen.
Wakati utaweza kupata majaribu, atakuweka bandarini, atakuweka katika ukingo na mabaya hayatakufikia.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana
Amen. Amen.
kumtegemea Mungu wakati wa shida. Anasema na kuniinua juu ya mwamba, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa zabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba namu nitamuhimidi Bwana.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa sana. Anasema ataniweka mwambani, ataniinua juu ya adui zangu. Wenye walikuona wanakuona chini, watakuona juu hivi, watakuomba msaada, watakuomba wewe hautawaomba.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Aseme kwa ile wakati Na mimi nitapana shangwe za shukrani. Ndio maana mtoto wa Mungu anapaswa kupana shukrani zake kwake
Amen.
Amen.
kwa kuimba. Anasema kwa kuimba, wakati unafika kanisani ibadani, unamwimbia Mungu, ni nusu moya ya kumu, sijue niseme namna gani, ya kumuonesha kwamba unampenda.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Lakini wakati unafika kanisani, wengine wako wanaimba, wewe uko midomo uko naionesha, unaonesha kama uko naimba. Wengine wako wanaimba, uko na ole, hauyue na Mungu ta.
Ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tupasome hapa kwa Kiingereza anasema kwa nani, kwa mstari ya 5 anasema, and to inquire in his temple, for in a time of trouble he shall hide me in his pavilion, in the secret place of the tabernacle. He shall hide me, he shall set me high up on the rock. Oh Mungu we, kwa wakati ya matroubles, unajua maisha yetu, niliwaambia jana kama hii maisha yetu ni ya trouble, ni ya majaribu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maisha ya Mkristo ni ya trouble. Mungu kama na kufungua macho, kwenye tunapita kote ni majaribu, kwenye tunatumika ni majaribu, kwenye tunaishi ni majaribu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini anasema hivi, and to inquire in his temple, for in the time of trouble he shall hide me. Atanificha, atakuficha papa. Wakati bombe, shetani atakutumia bombe, Yesu atakuficha katika ukingo wake.
Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti in the secret place of his temple, tabernacle, muhekalu lake atakuficha.
Amen.
Amina.
He shall hide me, he shall set me high up, set me high up a rock. Atakuficha katika nafasi yenye ya maficho na katika rock. Rock ni mwamba, atakuficha katika ile mwamba.
Amen.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana. Mwamba wetu ni Yesu.
Amen.
Amina.
Katika ile wimbo tunaimbaka, zoea kuimba, nimejificha kwenye mwamba na mwamba huo ni Yesu wa Kristo. Unasikia? Kujificha mwa ile mwamba ni baraka kubwa sana.
Amen.
Eti anasema kumstari ya 10, aseme baba yangu na mama yangu wanaweza nikataa, lakini weye utanikaribisha.
Amina. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amina.
Tusome katika Jobo, tusome katika kwanza mbele, tusome katika Jobo, tusome katika Zaburi 23, tusikie huyo mwamba ambao mwamba wetu kutegemea Yesu.
Amen.
Zaburi 23 toka mstari wa kwanza mpaka 6, tutasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu. Unaona? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Kwa sababu tumaini lako kutegemea Mungu kwako Bwana, hautapungukiwa na kitu.
Amen.
Kenye utatafuta utakiuliza mwamba, itakupatia. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, Kando ya maji matulivu ya utulivu huniongoza.
Haleluya.
Katika neno lake. Neno lake ni maji matulivu.
Amen.
Huniuisha nafsi yangu. Wakati nafsi yangu inapotafuta kuzimia, anairudisha uzima.
Amen.
Ndio maana kuihuisha, kuiletea uzima tena nafsi yangu, na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake.
Amen.
Kama Mungu hakuongoze, mara mara utakuwa unaenda munjia ya kupotea. Utakutana wenye tulihubiri hapa viko tofauti na maisha yako. Wakati mahubiri iko tofauti na maisha yetu, kuko kitu yenye haiendeke. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Naamu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Hata upate shida gani, faraja yetu inatokea kwa Yesu.
Amen.
Nijapopita katika kivuli cha mauti, sitaogopa mabaya. Kivuli cha mauti hamukijue wapendwa, Mungu awaepushe nacho.
Amen.
Kufikia hatua yenyewe uko karibu kufa, na wakati uko natoka katika hii mwili, wapendwa, ninakuhitajia ile wakati Yesu akukaribia, akuwe pale, akuongoze, akulinde, shetani asikupitue. Anasema kwa maana wewe uko pamoja nami. Unapomtegemea Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Hati kuwe ni hali gani, atakuwa pamoja na wewe. Hakudecevoir kaba benye balimwamini papa. Dunia iko na deception. This world itakudeceive, lakini Mungu wetu hawezi kukudeceive. Mume wako anaweza kukudeceive, mke wako anaweza kukudeceive. Unajua kwamba tunapobarikia watu mbele wanasema nitakuwa mwaminifu kwako, lakini kuko wakati ile uaminifu inatoka.
Ndiyo.
Sasa pale njo nafasi ya kumtegemea Bwana, kwa sababu deception unaweza ipata anytime, kwa sababu ni binadamu.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu magharibi alituambia kutumainia mwanadamu mara na mara inakuingiza katika deceptions, kwa sababu mwanadamu hamuna kitu ya kutumainia. Na kama unaona mtu kama nasimama unamtumainia na anakufanyizia venye, ni neema ya Mungu ile, hana nguvu, hakuna wa kumtumainia, ni nguvu za Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Uandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe chako kinafurika. Mungu akusaidie kikombe chake kifurike juu ya kichwa chako.
Amen.
Wakati kinafurika juu ya kichwa chako, kitu chochote utakachofanya kitakuwa kizuri.
Ndiyo.
Ndio jinsi Zaburi nasema ku Zaburi ya kwanza, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Uishi kutafuta kukaa machoni mwa Mungu, wapendwa. Kuko wenyewe wanafikaka wenyewe kama kutafuta kwenda kuibada, anaona kama ni mzigo yenyewe anampatia. Lakini Daudi yeye alisema siku moja, ninafurahi wakati wananambia twende Kuabudu jina la Mungu wetu.
Amen.
Furaha yako ya wengine, furaha ya wengine, wakati wanawaambia twende tusikie kabumbu dio, kuko ekipe yenye ya fulani ya Manchester na siwe na vitu gani benye batacheza. Kuko nani ile kama njo NBA siwe vitu gani batacheza. So inaniomba kuwatch ile match bwana, inakuwa utamu. Oh my God. Lakini wakati kidogo tu ya kusikia maneno ya Mungu inakuchokesha. Mungu akusaidie sana. Tusome katika kitabu cha Ayubu, Ayubu mstari wa 25:11 tutasikia ya kuwa shangwe na ya waovu ni kwa muda kidogo. Na unasikia shangwe ya waovu ni kwa muda kitambo kidogo, na furaha ya wapotovu ni dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kukifikilia mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema yuko wapi? Mkiona mtu mwenye zambi anaendelea, wapenda msizanie kama Mungu eti wakati anapotea ni sawa mavi yake mwenyewe. Eti watu watauliza alikuwa wapi? Lakini mwenye haki, mimi nakwambia, anakuwaka sawa kitabu kinachosomeka kila siku. Kila siku watakuwa wanakumbuka. Mkumbuke wakati Dorka alikufaka, walilalamika Wakristo wakasema no, Dorka hawezi kufa. No. Na Mungu mbinguni wakati walisikia Wakristo, wakati Mkristo papa, kwa sababu ule njo mwenye na contact na Mungu, anamwambia Mungu, no, hawezi fanya hiki. Unanipendaga ni no, lakini Mungu hii hawezi fanya. No. Wakristo wakaenda lalamika, wakamwambia Petro, hatukubali huyu Dorka kufe. Mbingu naye ikaona kama wanasema kweli. Ya. Petro alipoenda kumwombea akafufuka. Mkristo iko na communication directe na mbinguni.
Amen.
Na wakati kuko kitu yenye na mugusa, kuna kuwaka alert kule mbinguni.
Ndio.
Mungu anatuma majeshi yake.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Usijizarau, kuko bomu zinatayarishwaka kukuangamiza. Mungu anaziprotege, Mungu anazizimisha.
Amen.
Unajua kuko mabombe zenye zinazimishaka zingine, banatumia kwa mfano kuinchi zingine, huku angani ziko Amerika iko nazo. Wakati banatuma bomu huku zinakutana na ingine kule yulu inaimeza. Aba huku chini hawatayua. Njo ginzi Mungu wetu anatulindaka.
Amen.
Wewe hautawe unaenda muusalama tu kunaimba shangwe, Mungu asifiwe, au yue wenye Mungu alikuepusha.
Ndio.
Lakini kama huiyue, ndio maana unafikaka mkanisa unasinzia. Na japo Biblia inasema bakusinzia banasinziaka usiku, lakini weye mchana njo usingizi yako.
Ndio.
Mungu akuhurumie sana, akuponye.
Amen.
Anasema hapa kumstari ya 8, ataruka mfano wa ndoto. Ule mwenye ni mwovu ataruka kama ndoto, asionekane. Naamu, atafukuzwa kama maono ya usiku. Unajua ginzi maono ya usiku inafukuzwaka mbio. Munasikia mtu anagonga kumulango tu, Unatoka mwa ile ndoto,
Ndiyo.
unakuwa hapa huku unalota kidogo, usiku, njo ile. Na mwenye zambi atatoweka vile kama ndoto za usiku. Jicho lililomwona halitamwona tena, wala mahali pake hapata mtazama tena. Watoto wake watataka fadhili kwa maskini. Mtu muovu. Mimi na kulikuwa mtu mwenyewe alikuwa anasema, mimi na maskini tuliwafanyaka Mungu, mimi na Mungu na maskini tulifanyaka umaskini nini? Unasahau mbio. Siku moja alipigwa, alikuwa na ng'ombe mashamba kubwa. Ile wakati Wakaldayo wakakuja wakazola, akakuwa wa kutengeneza hii vinani vikapu, sijue vya kufunga na nani kusuka vikapu. Unaona, umutegemee Mungu. Vijana na waamusha, mumutegemee Bwana wakati ya ujana wenu.
Amen.
Bwana anasema kwa vijana, mumutegemee Mungu wakati ya ujana wenu.
Amina.
Ujana wenye haumutukuze Mungu ni ujana mubaya sana. Ujana wenye haumuheshimu Mungu ni ujana mubaya sana.
Ndiyo.
Na umama wenye haumutegemee Mungu katika unyumba ni umama mubaya. Na ubaba mwenye hamutegemee Mungu unyumba ni ubaba mubaya sana.
Ndiyo.
Eti watoto wake wataenda lomba kuwa maskini wenye walikuwa wanao wanawaomba. Oh my God. Ni laana kwenda kuomba mtu mwenye alikuimaka. Mungu atusaidie sana. Samahani, ni laana kwenda kuomba mtu mwenye uliimaka kuomba. Nilikuwa nimesema mbaya. Kwenda kuomba mtu mwenye uliimaka weye. Mimi niliimaka mtu aliniombaka nikamuima, mie sasa mimi naenda kumuomba nisaidie, nifungulie. Oh my God. Ile ni laana isikuwake kwa watoto ya Mungu.
Amen.
Hapa haiko kizuri kwenda kwa watoto ya Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Eti na mikono yake itarudisha mali yake, mifupa yake imejaa ujana wake, lakini utalala nchi naye mavumbini. Eti vitu vyenye alimezaka, alikamataka, kama alikunyang'anyaka kitu, ile kitu itarudia. Mungu wetu atusaidie sana.
Amina.
Kuna wengi wenye eti wapumbafu wanatumainia mambo yanayoharibika, materiel, mali. Akitembea mugari, ameuza gari. Sana sana vijana, kama nauza gari, iko na mali yenye iko na reserve kwa bank account, iko na nyumba yake. Niliona mtu mwenye iko anatembea hivi mabega hivi kabisa. Oh Mungu we, Mungu amsaidie sana.
Ndiyo.
Amesahau eti wale ni wa insensé, wapumbafu. Wapumbafu wanatumainia vitu vinavyoharibika. Eti Wakristo waaminifu hawangefanya mambo hiyo. Kuko wenyewe walitumainia Bwana, walitegemea Bwana katika maisha yao, katika ujana wao. Kulikuwa wa vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego naipata katika Zaburi Daniel 4. Walimtumainia Mungu, wakamtegemea, wakajua ya kuwa mambo yote hakuna mwenye anaweza pasipo Mungu, na kama Mungu ameruhusu njo mie ndakufa. Wakati siku yangu na saha na dakika vitakuwa vimetimilika, njo nitaenda kumkutana Mungu wangu na sitakufa.
Amen.
Mkristo akufake, anaenda kulala papa, siku moja ataamushwa.
Amen.
Iye anaenda katika usingizi, siku moja watamulamusha, fulani lamuka, umukutane Bwana wetu.
Amen.
Nakumbuka wakati nabii ni maandiko, kwa sababu alipokuwa anaoneshwa pale kwenye watakatifu wanakuwaka, eti akasema mimi napenda nione Bwana wetu, ninapenda kitu kimoya, sijue kama ni nabii ama ni mtu mwingine. Akasema ni mtu mwingine, alisema eti ni mtumishi moya wakati alipo fariki alikuwa katika maono, sikumbuke, eti akafika nafasi kule akasema, fulani, tazama ulipigana vita vizuri, sasa taji lako njoo ile. Akasema mie kuna mbia vya taji, sihangaike na vya taji. Mimi napenda nimuone ule aliyenikufia bila kuniona mie. Mimi napenda ule Yesu nimuone. Oh, akamwambia kwa sasa hawezi kumuona, iko huku juu na sisi tunamungojea. Unaona, kuko ujumbe ambao nabii alihubiri viwango 7. Tuko ku kiwango cha 3 nafikiri. Kuko kiwango cha dunia hapa cha wanadamu, kuko cha kiwango cha wamalaika na kiwango yenye kwenye Mungu anaikala. Sasa pale kiwango ya pili ni kwenye samahani, na kuko kiwango yenye wamalaika wako. Sasa kuko na kiwango yenye Wakristo wenyewe wanakufa wanaingia kwenye banaita paradiso. Pale paradiso haiko mbinguni kwenyewe kwenye tunasemaka. Sisi tunasema ameenda mbinguni, lakini ameenda muparadiso. Paradiso ni pale kwenye anapumuzikia. Pale sasa wakati ile parapanda itakapolia, wafu watakapofufuliwa, njo tutamkutana, atatubeba pale kwenye anakaa. Lakini hawa wenyewe wanafariki wakifa ndani ya Yesu, wanaenda pumzika. Tunaweza kuvisoma katika Ufunuo 14 tusikie jinsi wale wafao katika Bwana wanapumzika. 14:13, mjina la Yesu Kristo tusome.
Amen.
Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafao katika Bwana tangu sasa. Paulo Yohana iko analiona tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumuzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yawafuata. Oh, Mungu wangu nisaidie. Matendo mazuri njo yanifuatake, matendo mazuri njo ya kufuatake.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amina.
Pale njo kwenye wanaenda pumuzika baada ya taabu za kazi zao. Hapa kudunia kuko taabu nyingi, pale unaenda kupumzika papa. Na ule mtumishi wa Mungu alipofika pale, wakamwambia, msinambie vitu ya kupata taji, mimi kenye mimi napenda nimuone tu Yule aliyenikufia. Oh my God. Utafute, ukuwe na hamu ya kutafuta yule aliyekukufia, aliyekusamehe zambi na hauya muomba nazo.
Amen.
Anakutiamo kila wakati kitu ya kumuomba masamaha kila siku. Kama hauna kitu ya kukuwa unajitia mikono ya Mungu naomba masamaha, kuko kitu yenye haiendeke. I'm sorry. Kama hauna kitu mu maisha yako, unaweza kosea mume wako, hautamuomba masamaha, uko na shida, uko na mzigo yenye hauyue. Na wewe mume, kama unaweza kumkosea mke wako, hautakumbuka dini kumuomba mke wako masamaha. Mke wangu, nilikulemea hapa, nilikukwaza, nisamehe. Uko na shida. Mungu akufungue roho yake na akuonyeshe. Kila wakati Mkristo anajionaka kama hata haukukosa, unajiona kama uko guilty, uko fautif mbele za Mungu. Mkristo haiko wa kujipatia sheria. Hapa nilikuwa na sheria kameme. No. Sheria iko Biblia njo iko na kweli. Mesie bote tuko babongo.
Ndiyo.
Hata ni nabii iko chini, ni pastor wa aina gani, ni apotre, bote neno la Mungu njo la kweli, bengine ni babongo.
Amen. Ndiyo.
Njo neno linasema vile. Mungu wetu atusaidie. Hao wa Danieli, Meshaki na Abednego walitia tegemeo lao kwa Mungu, kwa Bwana, na Bwana hakuwaacha. Unapomtegemea Mungu hawezi kukuacha,
Amen.
hawezi wapendwa, ikiwe ni shida gani. Na wakati nakumbuka ile wakati wa Kristo walipokuwa wakiteswa, usizanie kwamba ile kuitika, kuchinjwa, kukatwakatwa mikono ilikuwa wao. Yesu alikuwa ameingia katika hii mwili akaidunga shindano la anestesi ya mbinguni, na wakati walikuwa wanawakata hawakukuwa wanasikia. Imaginez-vous Andre alipokuwa banamsulubisha, akasema munigeuze, msinisulubishe sawa mwokozi wangu. Walipomgeuzia akasema hii ndio wakati yenye nilikuwa nangojea kwa hamu sana. Akasema Wakristo wakakawahimiza, walikuwa mbele za, kwa sababu walikuwa wanasulubisha wachungaji mbele ya Wakristo wao, kusema wale Wakristo nao waogope. Sasa alikuwa anasimamia kanisa, hiyo kanisa sasa waumini wake, akasulubiwa mbele, akasema na anageuziwa na iko na shuhudia juu ya Yesu, akawaambia muendelee kuimarika ku Yesu, Yesu hata waacha. Hata waacha huku nasulubiwa. Sasa hakukuacha basi, mbona hakukusaidia? Ile ni tamko la shetani. Yeye alikuwa anangojea ile wakati walikuwa wamefunzwa kama kukufia ndani ya Yesu kuko baraka tele, na njo inakusogeza karibu na Mungu, unaenda kupumzika.
Amen. Amen. Amen.
Lakini mtu mwenye hayaamini papa anaona hii dunia iko inafikia mtamu di. Oh. Unaona banaume babure, banamuke babure, usherati umepatiwa kiti. Oh, yo, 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 yo. Hizi mboga nani mwenye anezirate yako? Kukunywa pombe sijue mtu hawezi kujije kwa ile ya zambi, kutenda zambi haina shida, donc mtu iko huru. Njo kwenye Benye zambi bako banaona njo wakati mzuri sana, lakini Mkristo anaona njo wakati mubaya.
Mm. Amen.
Kwenye shetani hapa chini iko na kanisa yake banamuabudu. Niliweza kuona mwa ile kanisa wakaleta Biblia hivi saa Biblia hii ya Mungu, wakapasula mwa ile kanisa ya waseme hii ya Mungu siye shetani wetu jo Mungu. Wakapasula Biblia, uko naona. Sasa unazania, nilisoma na nilisikia kwenye nabii anasema katika ujumbe unaosema sinye ama alama, inasema kama nabii iko na visema se kama Mungu anaweza achilia Amerika inaendelea kwa hivi hii zambi yenye iko, anapashwa enda aamushe wa Sodomo na Gomora, abaombe masamaha kwa sababu alibauia bure. Hivi vikiendelea, kwa sababu Mungu wetu haiko mwenye, haiko mzalimu. Mutaona kitambo penye mulikuwa munaona batu bako banaabudu, bako banafurahi, bako banacheza, itakuwa kilio na kusaga meno. Sodomo ginzi ilikuwa inaangara. Biblia inasema ilikuwa kama Edeni, lakini wakati moto ilishuka mbinguni ukaramba Sodomo. Na saa hii mimi nawaambia Mungu iko tayari. Wale wa malaika wa kuhukumu hii Sodomo ya leo wanajipanga, wapendwa, mukimbie na ingali mapema.
Ndiyo. Amen.
Kusinzia kwako kukukimbie hakutakuacha kusema upate maficho. Mungu wetu atusaidie sana. Tunafikia wakati wa kumaliza, lakini yenyewe mimi nakwambia ni hii, ni alaaniwe mtu wa kutegemea mwanadamu.
Amen.
Si mimi ninayosema, ni Biblia, lakini abarikiwe wa kumtegemea Mungu.
Amen. Amina.
Unaweza soma baraka zote kwa wale wamtegemeao Mungu katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi 14. Kwa maana wakati wetu umekwisha. Lakini nawaambia kwamba kumtegemea Mungu ni baraka kubwa tena, na ni ufunuo.
Amen.
Ukifunuliwa kumtegemea Mungu utabarikiwa.
Amen.
Usimtegemee baba, usimtegemee mama, usimtegemee ndugu yako, usimtegemee jamaa, usimtegemee mkubwa, lakini umtegemee Bwana.
Amen.
Naye Bwana hawezi kukusahau, kwa sababu Mungu wetu si kama wanadamu asahau. Na wakati unatenda kitu kizuri, unamtendea kitu kizuri, Mungu wetu hawezi kusahau.
Amen.
Unaona na wale hata kitu kidogo wenyewe wanatengeneza hapa kwenye tunaabudiaka, wanapakoropa, wanatengeneza. Mungu awabariki. Na wenyewe wanatengeneza, wanatayarisha hii makiti.
Amen.
Mnadhania seme hakuna kazi ndogo kwa Mungu yenye mtu atapataka. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Unamtumikia Mungu munjia gani? Hata na kuimba, wapendwa, kule mbinguni jueni ya kwamba kule mbinguni hatutahubiriaka, lakini kule mbinguni tutaimbaka.
Amen.
Hukumu wapendwa, mkwe mnapenda na kuimbia Mungu.
Amen.
Saa zingine walikuwa najua kuimba zamani, lakini kwa leo siyuwe kama nyimbo kama ile kuimba ilienda wapi. Mie zamani nilikuwa napenda wimbo, na sasa wakati ndio maana wakati natafuta kuanza natia wimbo na siwezi kuvijitosha ndani.
Mm.
Mi na kwenye kazini nasikiaka kama sikupiga wimbo nisikie ninasikiaka vitu vinaisha na mimi siko bien. Kumuimbia Mungu ni kitu ya maana, njo kitu ya kumshukuru Mungu kwa mzuri.
Amen.
Kule mbinguni wanamshukuru Mfalme, Bwana wa majeshi, atukuzwe, ubarikiwe.
Amen.
Wa malaika kule wanamuimbia Hosana kila wakati.
Amen.
Hakuna wakati yenye malaika banasimamaka kumuimbia. Sasa ni mara ngapi sisi wenye tunayua kama alituokoaka, alitutoshaka mbali? Wapendwa, ukiona nje wanawake jinsi wako wanaharibika, wanaume jinsi wako wanaharibika.
Amen.
Mimi ninaonaka, nilifika kwetu nikaona jinsi wenye tulikuwa pamoja, wamoja walishakaharibika, na japo walisoma, wako na masomo, tulisoma pamoja tukamaliza masters pamoja, lakini ya mwisho unamuona tumbaki lishaka muregeza, pombe lishaka muregeza, na kusema maneno yenye ni ya mzuri, unaona iko anasema saa ya mtoto. Mimi nilipana nini? Si unaona ni neema ya Mungu. Siwezi sema kama ni nguvu zangu. Ile ni kushitia kiburi, na wenye kiburi Mungu anawashushaka.
Amen.
Wakati unaona sawa vile vitu unasema mimi ni nani Baba? Mimi ni nani? Unamshukuru. Na wakati kuko shukurani zenye unaweza haweze, kuko wenyewe wanasema wanawafanyaka wakati wanashukuru Mungu wanatea ku Facebook sijue. Kuko vyenyewe mjiazari msikuwe mnasema ku Facebook. Shu shetani yuko anakuchunguza.
Ndiyo.
Kuko shukurani yenyewe unaendaka unasema mchumbu, unasema Mungu ninashukushukuru. Shukuru yako ya kuwa, yenye itazihirika mbele yako ni ile ya kusema nami nitakuimbia katika kusanyiko la watakatifu. Njo jinsi Zaburi anasema, nami kwa hiyo yenye ulinifanyizia, nami nitakuimbia katika kusanyiko la watakatifu, nitahimidi jina lako.
Amen.
Lakini mjiazari kukua wenyewe munasema, munavisema ku social media haiko mzuri. Kuko vya kutiako si wakataze, lakini kuko vya mingi vyenye munapashwa kufanya na hekima.
Amen.
Mungu awapatie hekima ya kuvifanya. Na mie kuko vyenye mimi nafanya sawa, kuko mwenyewe nilitiako nyimbo, alikuwa dada yangu aliyefariki, nikamtia nyimbo ya kusema ufike salama na ulale salama, siku moja tutaonana. Lakini kuko bitu yenye tunapasha kujiazari. Mungu wetu atuongoze. Mungu akikuongoza utatia vitu vizuri. Mungu akikuongoza utatia vitu vyenye mwenye ataisoma tabarikiwa. Mtoto wa Mungu anayungululaka vitu. Mtoto wa Mungu haiko kila kitu yote anapasha kumeza. Ndio maana kulikuwa wakati wa Waisraeli kuko manyama zenye zilikuwa hazikuliwake, Zenye hazicheuake. Kucheua ni ile meditation na medite. Eti mbele ya kujibia ulimi wako ugeuze mara 7. Mungu wetu atusaidie sana. Nafikiri kama wapendwa umenielewa, siwakataze kutia vitu ku online, ni kitu ya mzuri, lakini haiko kila kitu. Jiepushe kama unaweza shukuru Mungu ku vitu vyenye ni vya mwili, vya mwili sana sana. Uvishukuru na huko mule mchumba, vitu ya mwili. Kama ulipata gari, uende mnyumba ushukuru Mungu, shukurani kwa sababu ulinipatia gari. Kama ulipata sijue nani uliuza nyumba, unaenda mule mchumba unashukuru Mungu. Hata mkanisa unaweza shukuru, hakuna shida, lakini kupitia mu social media nawaambia haiko mzuri, kwa sababu kuko wenyewe wanatusoma na inaweza kuwa vitu yenyewe haiko mzuri. Mungu wetu atuongoze kwa ile. Mungu atusaidie sana. Basi Bwana wabariki. Tunamalizia kwa hao.
Amen.
Kuna ndugu ambaye anaitwa Senior Jack mwenye ametufuata, Mungu ambarikie, tunamsalimu. Huko Ombeni Mtapewa, iko kazini, tunamsalimia naye abarikiwe.
Amen.
Kuko Ardich Kasongo anatusalimia, Mungu ambarikie.
Amen.
Moise Balume, Mungu ambariki naye ametufuata. Zadio Zadik Baba Ezra ametufuata, Mungu ambarikie naye.
Amen.
Piero Rusese ametufuata naye, Bwana mbarikie.
Amen.
Carly Garcia naye Bwana mubariki.
Amen.
Basi tumemalizia hapo na Mungu awabariki. Tunaweza kufungula nyimbo zetu za wokovu, nyimbo ya wokovu 25. Naweza kunisaidia na wimbo, naweza kunisaidia na wimbo, kitabu ya wimbo sioni hapo. Mvua ya mbingu unyeshe, na sisi kama ulivyo. Mvua ya mbingu unyeshe, Ya mbingu ikunyesheye, ikunyesheye neema, ikunyesheye kwenye kulikuwa kuna kauka, kukue kulete baridi na matunda ionekane pale.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Yawezekana hauyapata kumtegemea Mungu, unategemea akili yako, unategemea sijue kitu fulani mu maisha yako. Kunawezekana mu maisha yako ilishakwaa, lakini unahitaji msaada katika hii safari. Hii safari haiko nyepesi, inahitaji msaada, na msaada wetu unatoka kwa Mungu aliye juu. Unaweza kujinyenyekeza ili tuweze kuita jina la Mungu, na mimi pia, ili atusaidie.
Amen.
Kila mwenye anasikia iko na mahitaji kwa Mungu, ninapotaka kuomba, ujinyenyekeze mbele za Mungu, umwambie kimoyomoyo, umwambie Mungu, unikumbuke na mimi nikutegemee, si ya kutegemea kikamilifu. Maisha yangu ingali nazorota kiroho, Mungu unisaidie.
Amen.
Basi mkubali niweze kufikisha ombi mbele za Mungu. Baba yetu uliye juu mbinguni, Baba yetu mzuri sana, tunakutegemea, hakuna aliye kama wewe duniani pote. Vya kutegemea ni bure, hakuna kimoja hata kenye kinaweza tufalia. Na ule mwimbaji alisema, naona maisha yenye baraka ni kukutumikia, njo maisha mazuri. Baba, utusaidie. Tumesikia neno lako, neno lako kulitia katika matendo. Tukiwa katika mwili hatuwezi, ndio maana tunaomba Roho wako atusaidie.
Amen.
Mungu wangu, utukumbuke. Uliweza kutusaidia katika mwanzo wa ibada na tumefikisha kikomo. Baba, ubarikiwe sana kwa kutulinda.
Amen.
Ulilinda usalama wetu, jina lako lipewe sifa.
Amen.
Tazama, kuko wenyewe wamejiona kwamba na mimi nina mahitaji, ninatia kidole changu yulu, na mwenyewe anasikia anatia kidole chake yulu kwenye kokote iko, umkute, umusaidie Baba.
Amen.
Siwezi musaidia, lakini msaada wa kweli ni wewe.
Amina.
Kwenye Daudi alisema, ninainua macho yangu juu ya milima, msaada wangu utatokea wapi? Eti utatokea kwa Bwana aliyeviumba mbingu na dunia.
Amen.
Baba yangu, msaada wako wetu tunautegemea kwako.
Amen.
Ni mwenye anagonjwa umusaidie Baba, ni mwenye anapungukiwa, ni njala, anakosa kazi, maisha inakuwa mubaya, ni matatizo nyumbani, ni majaribu nyumbani, shetani anawavamia munjia fulani. Msaada ni wewe Yesu Kristo, ni wewe mwenye tunategemea, hakuna ingine msaada.
Amen.
Unasema alaaniwe mwenye anategemea mwanadamu. Ni kweli, kutegemea mwanadamu hakuna msaada. Ndio maana tunainua macho yetu juu kwako Baba, utukumbuke.
Amen.
Mwenye amesikia neno hili umusaidie, umupatie kukutegemea.
Amina.
Kazini akutegemee, katika unyumba akutegemee, katika masomo akutegemee.
Amen. Amen.
Mungu wangu na Baba yangu, utupatie reconnaissance, kukutambua na kujua kukushukuru. Utusaidie, utupatie zile nguvu.
Amen.
Hatuwezi viweza bila wewe. Tunafikia kikomo. Kuna wengi walitufuata. Baba yangu, wasaidie wakamate msimamo mzuri, wabarikie nao, wasaidie mwa njia ya kwenda mbinguni.
Amen. Amina.
Haiko rahisi Baba, utushike mikono.
Amen.
Tunapotaka rudia, tunaomba amani na baraka zako ziondoke na kila mmoja wetu, na kwenye mwenye ataenda iko mmoja ukuwe wa pili, mwenyewe atakuwa wawili, ukuwe watatu.
Amen.
Amen.
Baba yangu, wazungumuzie zaidi, mimi sijue kufasiria.
Na sijue kuhubiri vizuri, lakini Roho wako anajua hubiri Baba, na mimi anijie anihubiri, ninamhitaji. Ubariki kila mwenye alitusikiliza yeyote mpaka mwisho, na mwenye aliweza kutusikiliza lakini hakupata fursa ya kupatikana hapa, umsaidie naye yenye amesikia Baba aitie katika matendo, mwezeshe. Na wenye baba yangu hawayakuwa na nguvu, mara na mara nafika kanisana nasinzia, ni shetani anamsumbua. Umujalie neema, umusaidie baba yangu, ninawaombea uwashike mkono.
Amen.
Usipowaamusha na kuwaonesha kwa dalili, nani atawaonesha Baba? Uwajie msaada, wapatie nguvu. Tunajiachilia mikononi mwako. Ubariki kazi yako hapa Baba, ubariki kazi yako ulimwenguni mzima, ubariki kazi yako hapa Marekani, ubariki kazi yako dunia mzima.
Amen. Amen.
Bariki na mtumishi wako Ewald Frank, bariki na kazi yenye anafanya pamoja na wengine, na watumishi wenye wako kazi katika kazi yako, wabariki, waongezee nguvu.
Amen.
Ubariki watoto wako ulimwenguni mzima, wenye kuwa wako wagonjwa kwenye kote walipo, uwaponyeshe mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Wenye wako katika mahitaji na waombea, uwabariki, uwasaidie Baba. Wajawazito wapumzishe kwa salama, na sisi tutakushukuru Baba. Asante Mungu kwa sababu uko mwema, utarudia pamoja nasi na utatutendea mazuri katika manyumba zetu. Mujina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo naomba na shukuru. Amen.
Amen.
Mungu awabariki na tuonane juma lijalo. Niliwaambia kwamba tunakusanyika Jumapili saa 2 za asubuhi hapa Marekani, na Afrika ni saa 8. Na tunamaliza wakati wowote, kwa maana Mungu ndio mwenyewe anatupatiaka wakati ya kumaliza. Lakini mwanzo tunaanza na saa 8 huko Afrika, na hapa Marekani tunaanza saa 2 kamili. Na Mungu awabarikie kwa kutufuata. Na Mungu, kama mnakuwa na swali, mnaweza kutuandikia kwa site yetu ambayo iko katika ambayo inaandikiwa. Unaweza kunikumbusha labda nikisahau?
Assembly of Washington DC Assembly
Okay. Unaweza kufuatia kwa Christian Assembly of Washington DC Church, hapana DC ama, lakini mnaweza kutufuata hapo, kwa sababu hapo site yetu mkikuwa na swali mnaweza kutuandikia, ama mkipima mnaweza kuniita kwa namba ifuatayo.
of Washington.
Wenye wako Afrika wanaweza kuniandikia, kunipigia kwa namba ya kujumulisha ama please 130 1237597. Nitarudilia tena, mnaweza kunipigia ama kuniandikia kwa namba ifuatayo, namba ya kujumulisha ama alama ya kuongeza plus 1 3 0 1 2 3 7 5 2 9 7. Mungu awabarikie hadi tuonane muda ujao.
Amen.